Jamii ya Ajuran inayoishi katika eneo la Garissa imemtawaza kiongozi wao wa jamii kwa mara ya pili baada ya jamii hiyo kuridhika na uongozi wake kwa miaka 3 iliyopita. Viongozi wanawataka baadhi ya wazee kukomesha porojo na uhasama baina ya jamii hiyo. Faisal Abdurrahman na taarifa zaidi kutoka Garissa.
Siku ikiwa bado changa, tunakaribishwa na hewa tulivu, huku ndege wakiimba nyimbo zao kana kwamba walikuwa na ufahamu wa hafla hii muhimu. Halaiki kubwa ya watu ilikuwa tayari imewasili ili kumtawaza kiongozi wao. Ajuran ni jamii inayoishi kaunti ya Wajir, huku katika kaunti ya Garissa wakiwa jamii ndogo, hafla ikiwa simulizi ya mbali na karibu.
Kutambulisha chairman yetu ya kwamba ni Abdirizack. Kuna wenye wameamua kutoa Ajuran section 7 ikuwe watu 7, lakini hakuna siku na tarehe. Tumesema Ajuran ni kitu moja na ni watu moja, na tulisema ni Abdirizack na tunasema ni Abdirizack.
Uteuzi wa kiongozi katika jamii ya Ajuran ni muhimu sana. Anayeteuliwa anastahili kuwa na sifa teule. Jamii nzima hujumuishwa katika uteuzi. Hivyo basi, baada ya kukoroga ndonga, waliafikiana mteule atakayewachiwa mkoba.
Lakini ile sisi tunatambua ni Abdirizack ambaye alichagula miaka 3 iliyopita. Hiyo ndio chamani yetu, ambaye wale wanataka kufuata afate hiyo hiyo tu, asifate mtu mwingine.
Leo mkutano yetu ya kukutana hapo ni kutambua chairman yetu ya zamani makatatu tuliyopita, Abdirizack Mukhtar Ahmed. Hiyo ndo chairman yetu, hiyo ndo uwasi yetu, hiyo ndo sultan yetu. Hatutambui mtu mwingine, na wale ambao wanaleta uchochozi kwetu akae mbali na sisi.
Abdirizack Muktar akateuliwa mahsusi kuongoza kwa mara ya pili, na basi hafla ya kumtawaza rasmi iliandaliwa Garissa. Kiongozi mteule ana jukumu kubwa likiwemo kushawishi uamuzi na fikra ya jamii katika maisha ya kila siku. Hata hivyo, wamesisitiza kuwa uchaguzi ujao hautatiwa siasa kivyovyote vile, kwani utalenga umoja na utengamano. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.